Hii ni Mchuchuma TV na kuletea taarifa hii ni mimi Mike Mwamlima kutoka mkoani Njombe. Wakulima wengi wamekuwa wakijiuliza namna ya kuanza kuandaa shamba la parachichi na jinsi gani watamudu huduma bora za uendeshaji, ikiwemo aina gani ya mbolea itumike ili kupata matunda yaliyo bora zaidi. Leo hii tupo na Paul Msemwa, mkazi wa kijiji cha Igagala wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, mkulima ambaye amedumu katika kilimo hiki takriban miaka 10 mpaka sasa, na kutueleza kwa umakini hatua za kufuata ili uweze kumudu kilimo hiki cha zao la parachichi kwa ufasaha.
Kuna njia nyingi tu, lakini kikubwa kwanza tutumie wataalamu, maafisa ugani, wataalamu wa kilimo, kwa sababu wataalamu watafahamu hii ardhi ni ya aina gani. Upandaji unategemea na aina ya ardhi. Kwa mfano mkoa wa Njombe, si kwamba kila eneo litakuwa na vipimo vilivyo sawa kutoka labda mche hadi mche, itatofautiana kulingana na aina ya ardhi iliyopo. Na la pili, tukumbuke kwamba mti wa parachichi unaweza kwamba tangu upande unaweza ukaishi au ukautumia zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia ushauri wa wataalamu ambao watakwambia kwamba kulingana na ardhi ya aina hii basi na huo mti ambao inafahamika kwamba ni zaidi ya miaka 60 utaendelea kuuvuna, basi vipimo vinavyotakiwa kwa kutokana na udongo inaweza kawa labda mita 8 kwa 8 au mita 9 kwa 9 au mita 10 kwa 10 kutegemea na ardhi. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu mti unakuwa unatanuka, na mti kadri unavyotanuka na uzao wake unazidi kuongezeka, na unahitaji mzunguko wa hewa, isishonane ikakosa hewa. Mti ni kama binadamu, anahitaji kupumua kwa nafasi iliyo nzuri. Kwa hiyo tuzingatie kwamba kuna umuhimu wa kuwatumia wataalamu, maafisa kilimo, maafisa ugani au wakulima ambao wameshajikita, wamepitia changamoto mbalimbali, wanakuwa na uzoefu wa kujua kwamba ili upate uzao mzuri, nafasi sahihi kwa eneo hili ni nafasi ya namna hii. Hilo nafikiri ni vizuri, licha ya kupitia kutumia wataalamu au wakulima ambao wamekuwa kwenye sekta hiyo kwa muda mrefu na wamepitia changamoto nyingine, lakini vile vile na kurejea kwenye machapisho, vitabu ni muhimu kufanya rejea, kwa sababu kuna ila vitabu sasa, uwe makini kwamba inaweza imeandikwa labda Mexico au wapi au Afrika ya Kusini, lakini kwa mazingira mengine ya Tanzania ikawa tofauti. Kwa hiyo ni vizuri kutumia wataalamu hasa hasa wa ndani na wakulima ambao wamepitia changamoto hizo. Kikubwa ni tutumie zaidi nani mboji na samadi kwa wakati huu itasaidia na kufuatilia maelekezo ya wataalamu. Kama umejikita kwenye kilimo hai, kwa sababu kuna kilimo mseto ambacho lakini nacho kina viwango vyake na bado matunda yanakubalika duniani, ambao wanaita nini Global Gap. Sawa, kina kiwango chake. Hata kama ni mbolea za viwandani inatakiwa zitumike kwa usahihi, kwa kuelekezwa na wataalamu, alimradi kuna viwango vya hivyo kemikali visiwe vinazidi vikadhuru afya ya mlaji. Kwa hiyo lazima kufuatilia maelekezo ya wataalamu kwamba kama unalima kilimo mseto, basi mbolea uweke wakati gani, muda, yani kiasi gani, muda gani uweke na kwa kiwango gani. Kwa hiyo hayo ndo tukizingatia hayo ya wataalamu, najua kwamba soko tutalilinda, matunda yetu bado yatahitajika. Ndio hicho ninacho kusema, tuzingatie maelekezo ya wataalamu. Kwanza niseme mimi ni declare interest zangu. Mimi ni mkulima wa parachichi wa kilimo hai. Kwa hiyo natumia sana sana mimi samadi ndo naitumia, matakataka ya shambani, manyasi ndo ni matumizi yangu makubwa. Changamoto kwa kilimo hai ni upatikanaji wa mbolea ambazo zinakidhi viwango vya kilimo hai.
Najua kwamba kuna juhudi zinazofanywa na serikali, kuna mamlaka mbalimbali zinazofanya katika kuhakikisha kwamba mbolea za kilimo hai zinapatikana, hata madawa ya kupiga kwa ajili kudhibiti wadudu na nini. Bado kilimo hai kina changamoto ya upatikanaji wa dawa zake. Hivi sasa angalau kidogo, ingawa inapatikana kwa shida, kuna dawa ambayo inatokana na mwarobaini ambayo inazalishwa na Watanzania tu, ila upatikanaji wao bado haujawa mkubwa wa kutosha. Kwa hiyo changamoto hizi ni fursa kwa watafiti, kwa wabunifu wa kuweza kuzalisha yale mahitaji kwa ajili ya kilimo hai. Hilo bado ni changamoto kubwa ya madawa na nini, lakini sana sana najua kwamba jitihada zipo za kuhakikisha kwamba watu wetu wa hapa Tanzania, sio kwamba tuagize nje, kemikali mbalimbali kwa mahususi kwa ajili ya kilimo hai zipatikane kwa urahisi hapa nchini, na hata mbolea na nini zote hizo ziweze kupatikana. Najua si muda mrefu zitapatikana.
Hata hivyo, kuna changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakumba wakulima juu ya uchumaji wa matunda ambayo hayajakomaa. Je, changamoto hiyo mmeimaliza?
Nashukuru kwa swali hilo zuri, kweli lilikuwa linaleta changamoto kwamba wanunuzi wanakuwa na pengine na haraka ya kupata mzigo, soko liko wazi, lakini ni wapi, na mkulima naye anataka fedha bila kujua kwamba mathalan Njombe kijiografia kwa zao la parachichi ina kanda mbalimbali tofauti na ukomavu wa matunda unatofautiana. Mimi kwa upande huu wa Igagala katika kata ya Ulembwe, sisi kwa kawaida inatakiwa tuwe watu wa mwisho kuuza. Kwa hiyo kukomaa kwa matunda ukanda wetu huu wa kata ya Ulembwe yanachelewa sana, na hili halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe imeshaliangalia ili kulinda ubora wa zao ambayo wa parachichi ambazo tunaziuza. Kwa tumeshaweka mikakati kwamba kwa kata ya Ulembwe kupitia kushirikishana na maafisa kilimo wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, ni busara kwetu sisi tuanze kuchuma kuanzia mwezi tarehe 15 mwezi wa pili, si kabla ya hapo. Lakini utaona kwamba ndio ni katika halmashauri moja ya Wanging'ombe, utaona kwamba mathalan Ujindile wao lazima watawahi kwa sababu kule kuko chini kuna joto, au ukanda za huko Imalinyi na sehemu nyingine ni joto kiasi, kule watawahi kuchuma. Kwa hiyo ni la msingi ni kwamba kuzingatia hali halisi ya eneo ya ukanda na soko liandane hivyo. Na uzuri maafisa ugani wanafahamu kwamba ni wapi matunda yanakomaa mapema na wapi yanachelewa. Kwa hivyo wale, kwa sababu kuna utaratibu sasa, mnunuzi yoyote anayekuja kununua lazima awe na vibali. Ataruhusiwa tu kwa kujua kwamba tarehe za kuhusika za kuchuma zimetimia na maafisa ugani wanapita. Hata kama kuna mabadiliko ya tabia nchi hazitatofautiana sana, inaweza kawa wiki ngapi matunda yatakawa yameshakoma. Kwa hiyo watatoa kibali kwa kuwa na uhakika kwamba mnunuzi akienda ukanda fulani atapata matunda yaliyo bora yaliyokomaa, na hii itatusaidia kulinda soko la parachichi kwa mkoa wa Njombe na kwa taifa kwa ujumla. Tutapeleka kitu kilicho bora kwa walaji. Mkulima anataka kipato kizuri na mnunuzi anataka kufanya biashara iliyo nzuri na kupata faida. Kwa hiyo namna ya kuondoa tatizo la kutumia watu wakati mnaita madalali ni kuhakikisha kwamba mnunuzi mwenyewe anajiridhisha kwa kufika kwa mkulima kuliko kutumia mtu wakati. Na nafikiri huo mchakato sasa kimkoa unaenda vizuri, kwamba mnunuzi wenyewe ahakikishe kwanza hata wale wachumaji anakuwa na wachumaji wake baada ya kujiridhisha kwamba kweli eneo hili matunda yamefanya nini, yamekomaa, kuliko kutumia mtu wakati yeye anataka kipato tu bila kujali kwamba atamuingizia hasara mnunuzi au hasara mkulima. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe mnunuzi ajiridhishe kwamba mzigo anaoutaka ni mzuri Na kwamba matunda yana ukomavu unaostahili kuliko kutumia mtu wakati. Halmashauri yetu ya Wanging'ombe nafikiri tuna na wakulima wana mashirikiano ya karibu sana sana tu, kwa sababu si muda mrefu tumekuwa na vikao vya pamoja kupanga mikakati ya namna ya kuhakikisha kwamba zao hili la parachichi linaendeshwa kwa kufuata nini, taratibu. Sasa huko miaka kadhaa nyuma kidogo kulikuwa na changamoto, nasikia sijui matunda ya wapi yamemwagwa sehemu gani, sijui ukomavu, lakini sasa tumefanya mikakati ya pamoja na halmashauri ya uongozi kuweka kwamba tumekubaliana kwamba taratibu mnunuzi apitie wapi, taratibu ni zipi. Kwa hiyo wakulima wote tumeelimishwa kwamba taratibu za kufuatwa ambazo zitamlinda mkulima, zitalinda halmashauri na taifa kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tunatoa zao lenye ubora.